Chama cha UDA Cleophas Malala amezidi kukashifu juhudi za Umoja wa Jamii ya Mulembe ambazo zimekuwa zikishinikizwa na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Spika Moses Wetang'ula bila maendeleo yoyote. Akizungumza baada ya kuwapokea wanachama wapya kutoka chama cha Ford Kenya na DAP-K katika kaunti ya Bungoma, Malala amesema kuwa ni wakati wa kuyapa kipaumbele maendeleo kwa wananchi.
Take care of Bungoma.
Ile kitu ningependa kuomba viongozi wa Luhya, tuache sasa kukuja kila weekend nyumbani na kuambia watu, "Oh, tunataka Luhya unity." We are already united, that is why we're in government. Ile kitu tunataka mkikuja nyumbani mseme mmeandika watu wangapi kazi hapa, mnaleta pesa ngapi nyumbani, barabara gani mnaunda hapa. Mambo ya Luhya unity sasa tuache, sababu tushaungana na tumeshukuru rais. Sasa Waluhya wako pamoja. So the narrative of Luhya unity should be buried kabisa. We are united. When you come back home over the weekends, ita viongozi. Saa hii on Monday majeshi wanaenda ku report. Tunataka tuambiwe sasa kwa wale Wami Weta umeleta hawa, tunashukuru. Ule youth leader amepata, ule manamba wako wa stage mwanapiganga watu amepata.
We support the building of one national party and we want to urge everyone in this region aingie ndani so that we can have UDA being the main party within the region. Na mimi nimeona mbele, nimeona the way Mheshimiwa Musalia Mudavadi akiongea and the way he's behaving. I can tell you without any fear of contradiction that ANC it will end up in UDA by 2027.
Naye